Alhamdulillahi rabbil alamin, tumeiona Septemba 1 mwaka 2018. Mahmud Ramadhan Zuberi almaarufu Bin Zubeiry kama kawaida katika Sports AM Jumamosi ya leo, tukianza awamu ya kwanza katika utaratibu wetu wa siku zote kuwa na mchezaji ama mwanamichezo aliyevuma katika anga za kimichezo nchini kwa miongo kadha iliyopita. Na leo hii katika studio naye mshambuliaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania aliyewika katika klabu mbalimbali kanda ya Ziwa kabla ya kuja Dar es Salaam kuchezea vigogo wote Simba na Yanga. Huyu si mwingine bali ni Shauri Idd Musa.
Naam.
Shauri, karibu Azam Sports 2.
Asante sana.
Kwako bila shaka ni mara ya kwanza unaingia kwenye jumba hili kubwa.
Ndio.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Hii ni nyumba ya michezo. Sisi ni soka, au sio?
Shukrani. Sawa. Sawa sawa.
Habari za siku.
Safi.
Muda mrefu tangu umeacha kucheza mpira wa ushindani. Uko wapi kwa sasa na unafanya nini labda?
Nipo Dar es Salaam hii na nashughulika na mambo yangu.
Ndio.
Shughuli za kawaida tu. Ndio.
Ina maana tangu umestaafu, mimi ninavyokumbuka wewe ni mchezaji ambaye ulitokea ulikuja Dar es Salaam kujiunga na Simba kutokea klabu ya
AFC Arusha.
AFC Arusha.
Yeah.
Kabla ya hapo ulicheza kanda ya Ziwa, nilisikia kwa Kagera wakati fulani huko hasa wewe kwenu wapi? Ni mwenyeji wa wapi hasa?
Mimi mwenyeji wa Kigoma.
Kigoma. Hebu tupe historia yako kwanza watu wakufahamu vizuri. Naam, huyu ni Shauri Idd Musa, mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba na klabu ya Yanga ya Dar es Salaam, hali kadhalika na timu za taifa za vijana. Timu ya wakubwa pia kuna wakati uliitwa na kocha marehemu Nzilai bila shaka eh?
Ndio, ndio.
Naam, ni mchezaji wa zamani kimataifa wa Tanzania Shauri Idd Musa. Tutapata historia yake kwa ufupi ili tumjue yeye ni nani. Karibu, tupe historia yako kwa ufupi.
Asante sana. Mimi nimezaliwa hapa Dar es Salaam, ila nililelewa na bibi.
Dar es Salaam Mbagala huko.
Hapana, Mburahati.
Ah, Mburahati, okay.
Mburahati. Kwa maana hiyo nikachukuliwa na bibi yangu, nikalelewa Mwanza nikiwa bado mdogo sana, mimi na dada yangu. Kwa ndugu zangu wote walibaki huku Dar es Salaam, lakini mimi na dada yangu ambaye ni marehemu anaitwa Mwavita tulipelekwa Mwanza na bibi.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amin.
Okay.
Kwa maisha yangu ya mpira nilianzia Mwanza. Nilicheza timu za Yoso chini ya marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, Mchopa, Ticha Mchopa.
Mchopa bwana.
Baada ya hapo katika udogo huo huo tukaanzisha timu yetu sisi FC Lumumba, kwa sababu maisha yetu sisi kwa ni Lumumba na Kaluta Rwagasole, ndio mitaa yetu.
Ndio.
Kwa hiyo ni Kenyatta, Lumumba, Kaluta, Rwagasole, yani ndio tulikuwa kama watu wamoja.
Ndio.
Kwa tukaanzisha timu yetu mimi na rafiki yangu mmoja hivi Musa Mrisho na Muksin ambaye yuko kwenye ukoo wa Anko au Pele Juma Amir Mafuta.
Mzee Mafuta.
Kwa maana tukaanzisha sio watatu, yani tukaanzisha timu yetu ya daraja, ilikuwa kwenye makombe kombe tulikuwa tunashirikiana. Na kocha alikuwa yeye pia Juma Amiri. Kwa wakati huo ina maana Hussein Masha alikuwa na timu yake, Mau alikuwa na timu yake, kulikuwa na Brendex, Golden Star. Kwa sisi tulikuwa timu yetu Shadakila.
Sasa.
Hiyo ni Yoso.
Mabingwa wa Mangula Cup mwaka 1990, kombe la Yoso mkoa wa Mwanza.
Naam. Sawa sawa.
Ehe.
Kwa baada ya hapo katika maisha ya kawaida tu nimesoma shule ya Nyanza Primary School Mwanza. Baada ya hapo nikawa bahati mbaya mimi sikucheza daraja la tatu wala la pili, moja kwa moja nitoka daraja la nne nikaenda Premier.
Ndio, ndio.
Nikaenda Pamba ya Mwanza.
Na hapo ndipo watu wanataka sana kujua, kwa sababu kutoka daraja la 4 kwenda ligi kuu kwa mpira wa wakati ule lazima watu wakusikie sana unacheza Nyamagana kwa muda mrefu. Wewe ilikuwaje rahisi sana ukaingia Pamba ligi kuu?
Hapana. Hata Nyamagana kwenyewe sikucheza kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Kwa sababu nilicheza sana Yoso.
Baada ya kucheza Yoso kwa shuleni pia nilikuwa nacheza sana. Wakati nipo shule. Kwa maana hiyo ilivyokuja daraja 4 katika timu yetu hiyo Shadakila, baadaye kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Heri, mtoto wa marehemu Mzee Kange, ambaye unakumbuka eh?
Heri Kange.
Kwa maana yeye ndo akaichukua ile timu akawa kama mlezi wetu na baadaye akawa kama team manager wetu. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anatulea sie. Hiyo daraja 4 moja kwa moja mimi nikaenda Pamba.
Mwaka gani unaingia Pamba hiyo?
96.
96.
97 nikarudi tena Toto.
Ndio, ndio.
Lakini 96 hiyo nilimchukua tena mwenzangu kwa sababu alikuwa bado Toto. Nikaona siwezi kwenda peke yangu. Nikaondoka na Alimrisho Shila.
Ndio, ndio.
Wakati huo anachezea Lumumba Rovers. Maana FC Lumumba ipo mtaa wa Karuta, Lumumba Rovers Lumumba. Lakini yenyewe timu ilikuwa daraja ya 3 si la 4. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaondoka na Alimrisho Shila.
Okay.
Tukaenda Pamba, mimi nikamwacha Pamba nikarudi Toto tena mwaka unaofuata ambao ni 97. 97. 97 hiyo hiyo 97 98 nikaenda FC. FC Arusha. 99 tukapandisha timu. 2000 nikaenda Simba. 98, 90.
Katikati umewekeza Kagera hapa.
Hapana, sikucheza.
Ilikuwa ni timu gani ile ambayo ilifungwa 8 na Yanga?
Hapana, sio kuchezea Kagera. Ila nilienda Kagera nikaambiwa tena masuala ya trial, nikakataa trial, ndio nikaenda Pamba kwa mwaka huo 96.
Wakati marehemu Zakaria Kinanda ni kocha wa Kagera Sugar, wewe ulikuwepo na Kagera?
Hapana, hapana. Nilikwenda wakati yeye yupo, lakini sikusajiliwa kwa sababu hapana.
Uliwahi kusafiri nao?
Sijawahi kabisa kujoin Kagera wala kuwa nao karibu.
Aha.
Ndio. Ila nilifika Kagera kwenda kusajili, nikachukuliwa mwenzangu Makoe nafasi ile, mimi nikakosa nafasi.
Ephraim. Okay. Naam, umeingia Simba mwaka 2000.
Ndio.
Kuna picha moja hapa ya kikosi cha Simba cha mwaka 2000, hiyo inaonekana hapo. Unawakumbuka hao uko nao hapo? Awa labda picha iko mbali na upeo wa macho yako.
Ndio nakumbuka.
Hebu tutajie basi. Shiltode wa kwanza kulia. Anayefuata Said Maulidi SMG.
Sema
Mwingine
Matola.
Suleiman Matola.
Ndio.
Mwingine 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 marehemu.
Tigana. Omar Hussein. Mie. Musa Msangi. Marehemu Mungu amweke mahali pema.
Mwingine mwingine huyo mwingine
Jamie Kiza. Patrick Betwel. Yupi sasa kwa kuanzia kule au?
huyo baada ya Betwel nani huyo?
Baada ya Betwel alikuwa ni bana kaka jina lake kidogo nimesahau.
Dr. Msema Kweli.
Dr. Msema Kweli eh? Sawa sawa. Alafu Doimoki, alafu anifuata
Machepe. Marehemu Machepe.
marehemu Mungu amweke mahali pema Machepe, alafu Omar Chamba, Othman Machepe, alafu Omar Chamba,
Alikuwa anaitwa Athmani Machepe. Garincha.
Garincha, Keto, Wycliffe Keto, alafu anifuata William Fambula, alafu Mrisho Moshi, wa mwisho ni bana, picha ipo mbali.
Ndio. Ndio. Mimi mwenyewe pale simuoni vizuri pale. Ngoja nisogee karibu kwanza.
Picha ipo mbali.
Nikusaidie kumjua huyu. Huyu Jembe Ulaya Bakari Malima.
Brother Beka. Beka Joe.
Beka Joe.
Sawa sawa.
Kikosi hichi kilikuwa kizuri sana. Kilisajiliwa gharama kubwa, ilikuwa ni mwanzoni mwa ufadhili wa Mohamed Dewji pale Simba.
Sana. Mo.
Lakini mwisho wa siku hamkufanikiwa kupata mataji yoyote. Nini kili mlichukua kombe la kombe gani Dar es Salaam kaenda Uganda?
FA. Hapana, tuliwafunga sisi Yanga. Tukashiriki, tulichukua kombe la FA. Kama unakumbuka mwaka huo tulichezea
Ndio, ndio. Arusha na Dar es Salaam.
Arusha tukafungwa 2-1, tukaja hapa 1-1, marehemu Ben Ruoga Mungu amweke mahali pema ndio alifunga goli. Na mimi ndio nilitoa pasi. Kwa mwisho wa siku tukapiga na penalti tukawafunga. Maamuzi yalikuwa penalti.
Baada ya hapo mkaenda kwenye Uganda, mashindano gani kule?
Ile ilikuwa ni Hedex Cup.
Hedex Cup. Ndio kikosi hiki sasa kilikuja.
Ndio kikosi hiki tulishinda hapa tukawafunga Malindi. Baada ya kuwafunga Malindi kabidi tukashiriki kule na Uganda.
Shauri, uliingia kwenye hii timu kwa matumaini makubwa, matarajio makubwa kwa Simba, ukiwa mchezaji umefunga magoli mengi FC ya Arusha kwa kiasi kikubwa.
Sana.
Kocha Nzoi Saba Thousand marehemu ambaye ndo alikutaka kuingia na wewe pale, alitarajia makubwa sana kutoka kwako.
Na ulikuwa na mwanzo mzuri kama hivyo, ulitoa pasi ya goli kwenye ushindi dhidi ya wa mechi dhidi ya Yanga, jambo kubwa sana kwenye hizi timu mbili. Mwisho wa siku haukudumu pale Simba, ilikuwaje?
La. Unajua kwenye maisha kuna matatizo. Matatizo yenyewe pia usipokuwa makini inakukost. Lakini mimi sijuti. Yote kwa yote sijuti. Kwa sababu nilikuwa naamini naweza sana.
Ndio.
Mimi mwenyewe kwanza nilikuwa naamini naweza. Na mwalimu pia alinihakikishia mimi naweza. Unajua wakati tulikuwa na Nzoi Saba baadaye aliondoka.
Ndio.
Mungu amweke mahali pema. Aliondoka pia. Kwa hiyo tukabaki na marehemu Zirai akiwa kama kocha msaidizi, mkuu akawa mzee wetu baba mzee King Kibadeni.
Ndio. Kibadeni.
Kwa hiyo baada ya kumaliza ligi ikawa tena tuwasajili kwa msimu wa pili. Mimi mkataba wangu kwa mwaka mmoja.
Ndio.
Kwa msimu wa pili.
Wa pili ambao kwa 2001 sasa hivi.
Ya, lakini kitu nilichokikuta ni kwamba mie jina langu limekatwa kwamba yani katika kombe lile sasa lilikuwa la washindi kipindi kile, mimi simo.
Ndio, ndio. Ndio.
Roho iniuma sana kwa sababu kwanza marehemu mwenyewe hakuamini ujue.
Ndio, Mzirai.
Nilivyoambiwa mie simo yani katika majina yale yanayokuwa mtu anashiriki kucheza kule.
Michuano ya kombe la shirikisho Afrika.
Wakati ndo akili yangu ilikuwa inanituma mimi nikaonekane kule kwa sababu akili yangu haijanituma mimi kuishi hapa. Kwa akili yangu mimi nituma kwamba nikicheza hapa sasa ndo nionekane. Unaelewa kwamba nicheze sehemu yote kama inawezekana. Japo ilikuwa fursa hakuna, lakini wazo langu lilikuwa lingine kabisa. Kwa kile kilinipelekea mimi kuhama timu.
Ndio, ndio.
Mimi sikuachwa Simba, sema yani ilinipeni kiasi fulani. Kwa sababu ndo kipindi hicho kwa
Ingizo la wachezaji wapya Emmanuel Gabrieli Mwakyusa na Mhando bila shaka ndio lilikusukuma nje ya kikosi cha Simba kwa ajili ya mashindano ya kombe la washindi Afrika.
ndio. Hicho ndio kiliniuma. Wakati huo tumekwenda kusana na Njombe na ni timu gani ya kanisa Nazareti.
Nazareti.
Yeye Gabriel ananiuliza mimi kwamba da kaka hivi unachezaje? Mimi nataka nicheze kama wewe ujue. Alafu mwisho wa siku yeye
Alafu wenye timu yao wanakuambia
yani achukue nafasi yangu mimi. Ni rafiki yangu mpaka leo, lakini naongea hili kwa dhati yani kwamba aliniuliza hivyo. Hivi kaka unachezaje? Tulitoka moja moja nafikiri kwao friend match.
Ndio, ndio.
Mtu aliniuliza hivyo, yani afu achukue nafasi yangu. Kwa kweli sikutegemea, afu iliniuma.
Lakini watu kulikuwa kuna tetesi zinashindikiza hili. Wanasema watu wanaokufahamu. Wanasema enzi zako ulikuwa ukikaa Kaluta kule, ukikaa Lumumba, ukisikia Yanga kapigwa ulikuwa unalia, watu wakasema ah, huyu ndo ilikuondoa hiyo. Wanasema nenda huko nyumbani kwenu. Kweli?
Kwa bahati mbaya mimi baba yangu, mama yangu, wote Yanga, familia yangu wote kwa ujumla.
Na ndio wanasema hiyo.
Sisi tumezaliwa watoto 7.
Ndio. Sasa kwa nini bahati mbaya kuwa Yanga?
Tumezaliwa watu. Wana bahati mbaya,
Timu inapendwa na rais mstaafu Jakaya Kikwete. Kwa nini iwe bahati mbaya bwana Shauri?
Rais Kikwete binadamu na ni mwanamichezo, afu yani achaguliwi timu ya kupenda, na yeye pia kaipenda Yanga kwa sababu si ajabu.
Ndio. Auoni ni bahati nzuri basi na wewe wazazi wako walikuwa Yanga?
Naweza nikasema mimi niko na bahati mbaya kwa sababu kama kwenye tumbo letu mimi peke yangu ndio Simba, si bahati mbaya. Naelewana vipi na familia?
Kumbe wewe ni mnyama. Wewe mnyama.
Sana kwa vipi kwa familia naishije kama mimi Simba peke yangu?
Naam, ehe.
Mimi naipenda Simba, baba Yanga, mama Yanga, ndugu zangu wote Yanga. Akina dada pia kaka na wadogo zangu wote walionifuata mimi wote Yanga. Naishi vipi? Na mpaka leo naishi vipi labda unavyofikiria wewe?
Shida.
Shida. Lakini naikabili kwa sababu mapenzi yangu hayahusiani na baba, mama wala kifamilia.
Naam, Shauri Idd. Mwisho wa siku katika hali ya mizengwe mizengwe umeondolewa kwenye kikosi cha kombe la shirikisho.
Ndio.
Ndio kaamua kuondoka Simba. Ulikwenda wapi?
Unajua
Na huko ulipokwenda ulikwenda kwendaje?
kipindi hicho unajua nilikuwa timu ya taifa vijana.
Ndio.
Kwa maana hiyo nilikuwa nishapata
Uzoefu.
maneno maneno hapana kutoka Yanga kwamba tunakuhitaji, tunakuhitaji. Si unajua? Kwa hiyo nilikuwa bado hatujafika mwafaka. Kwa hiyo nilivyoona kwamba huko hakufai tena. Kwa ile ndoto yangu ni nazimwa. Mwisho wa siku wale Yanga sasa walivyonifuata tena, nikaona hapa mimi nikubali. Niende tu. Lakini nakumbuka kabla ya kwenda marehemu baba aliniambia kabla sijafariki na kuomba chezea Yanga nitajisikia kama yani kama sijapoteza kitu hivi.
Ndio.
Yani nakuomba sana chezea Yanga.
Nakuomba.
Najua wewe mnyama.
Yani baba ilifikia kwamba kama vile ananiomba radhi wakati ndo baba ujue, si unajua?
Ndio.
Yani baba kama baba yani hapaswi kukuomba kitu, lakini kiukweli aliniomba.
Kuwa down kwa mchezo kwa mwanae mwenyewe.
Hakunilazimisha, aliniomba mpaka mimi mwenyewe nikasikia, yani nikajisikia sio, yani sio vizuri.
Kwa hiyo Shauri ulikwenda Yanga kwa sababu ya baba, si utashi wako.
Kwa mawili hayo, kwa maana kwamba huko nimefeli, ndoto yangu imefeli. La pili kwamba baba yangu pia na mama yangu walipenda kitu hicho, wanione nimevaa jezi ya njano. Lakini unajua kazi ni kazi. Kipindi hicho ujue tulikuwa tunacheza sana kwa mapenzi, lakini huwezi amini kwamba mwisho wa siku pia nilipenda Yanga kwa sababu ilikuwa ni timu yangu ambayo inaniingizia kipato, inanifanya mie nile wazazi wangu wale na moja.
Naam, ukaingia Yanga mwaka 2001. Ilikuwa Yanga moja nzuri sana yenye wachezaji wengi wazuri, kina Idi Moshi nao, kina Idi Bill Nyamila, kina bwana mtu akiwa unafikiri Tigana naye mliingia naye pale Yanga pia.
Ndio. Sawa. Ndio. Kama sita vitu toka Simba kwenda Yanga. Kitu kama hicho, kama sita au tano.
Wewe mwana Mtwa, Doimoke, mwingine
Mimi, Tigana, Doimoke,
Mtwa,
Mtwa, Saidi Maulidi.
SMG. Yanga ilibomoa kisawasawa Simba. Na jeuri hii Yanga waliipata wapi?
Ndio.
Uje kuchukua wachezaji sita kutoka ama Simba kuchukua Yanga watu sita ama Yanga watu sita ni si kitu kidogo. Unadhani jeuri hii Yanga waliipata wapi?
Ilikuwa kawaida kawaida kwamba pesa tusajiliwa Simba kwa sababu itabidi iwe siri yangu kidogo hapo.
Upepo mbaya ulipita pale Msimbazi. Sasa sio siri tena, ushaacha mpira, haina athari zozote.
Pesa da 280,000.
280,000
Yani kifupi 280,000 usajili wa mwaka wa pili.
wa mwaka wa pili.
Alafu ukiangalia hela
Msimu wa kwanza
tusiweke siri.
amna, mambo yashapita ya zamani. Sasa hivi ni wakati wa kufunguka.
Aha. Da, bwana msimu wa kwanza 1,500,000.
Ni 1,500,000.
Mimi na Garincha.
Uwe na Garincha.
Sijui wenzangu, lakini tulisemekana mimi na yeye ndio wachezaji tuliokuwa ghali.
Expensive player. Lakini katika msimu
Kwa sababu wakati nakuja Simba pia nitakiwa na Yanga.
ndio.
Ila niwakimbia Yanga pale uwanja wa Kifa Mburahati.
No, ilikuwaje? Una story tamu sana.
Shungu. Alikuwa Shungu na Shabani.
Shungu na Shabani Ramadhani.
Shabani Ramadhani alikuwa na captain nafikiri wa Yanga kipindi hicho.
Shabani Ramadhani ndio.
Kwa hiyo unajua anaijua mitaa Mburahati vizuri.
Na anawajua wachezaji.
Alikuwa anakuja Kifa pale. Mimi nishaitwa huku kwa sababu mimi kuja huku kutoka Arusha na maana Simba na Yanga wote wameniita. Lakini mimi sasa nilipenda sana Simba. Kwa maana mimi nikawa nawasiliana na Simba tofauti na Yanga. Ila nilikuwa niende Yanga. Nilivyosikia tena kuna trial.
Aya.
Kwa sababu Simagege nikuja naye huko Osama. Kuna mtu mmoja kwa Osama midfield wa FC Mkenya.
Ndio.
Naye kwa kuja ya, kwa hiyo naye kuja Simba, anakuja Yanga.
Umetoka naye FC Arusha.
Mimi namuuliza wewe usajili bei gani, ananiambia 300,000. Alafu pia kuna trial.
Na ndio ulikuwa utaratibu wa Shungu, Role Shungu kwa kocha wa Yanga wakati huo rafiki yake Mgaya Kingoba.
Wakati huo Simba mimi sasa mimi sijafiki wakati Simba na
Role Shungu anakuambia timu hii anataje Ronaldo. Sio Ronaldo huyu, yule Dilima.
sasa vitu sasa vitu kama hivyo mimi Simba wamefika.
Lazima nimuone kwanza.
Alafu wamefika kweli.
Bei 1.5 jiwe.
Alafu sina trial. Sasa nakwenda nini tena trial ya nini sasa?
I say. Naam, Shauri umeingia Yanga chini ya Shungu. Yanga ambao mara ya kwanza walitaka wakufanyia majaribio. Hatimaye baada ya kuona kazi yako Simba wakusajili moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Na wakati huo kocha alikuwa Charles Boniface Mkwasa. Bila shaka ulimkuta Shungu.
Hapana, alikuwa Shungu. Shungu tena alinifuata tena kwa mwaka wa pili.
Hiyo Yanga ndoka
Shungu na Menzio, Shungu na Ticha Menzio, kitu kama hicho.
na Menziro. Aha. Naam, umeingia Yanga. Yanga alitoa shilingi ngapi sasa wakati huo baada ya
Yanga ilikuwa kimafungu, si unajua? Pesa yenyewe ilikuwa kimafungu sana.
lakini ilitoka ngapi jumla?
Afu kuna cheche zilitokea, si unajua? Cheche zenyewe kwamba ile kwamba fresh bwana chukua hizi afu baadaye tutakugea. Alikuwa dada mmoja hivi. Dada mmoja kwa nani yule?
Mtamsahau Meklin Kahigi.
Da.
Dada alikuwa anaweza sana nyinyi.
Bwana. Yule alinichanganya yule, alinichanganya yule mpaka leo.
Alikuwa akishapendeza akija mnasaini bure. Wengi walisaini bure sana wakati wa katibu mkuu Meklin Kahigi.
Mimi sio kiivo, mimi sio sababu hiyo. Mimi kwa mapene mbele. Pesa mbele. Sema tu ile alinizidi ujanja, si unajua? Nimepewa
Aliwazidi wengi ujanja yule dada.
basi kama da maana nijua peke yangu, kanipa chapaa lakini sio chapaa, si unajua? Mwisho wa siku ndo kuzihesabu najua mimi. Ila baadaye ndio ile marehemu sasa, marehemu
Ilikuwa inasema kama mlikuwa mnawekewa sijui, hebu niambie ilikuwaje? Ilikuwa inakuwaje? Napewa hela afu
kuna changamoto tu, si unajua, so viruzi, yani sio vizuri kuongea kiukweli kwamba maisha yao yapo, si unajua. Lakini nilipo baadaye na
Ndio.
marehemu Shekiondo, Mungu amweke mahali pema.
Shekiondo Isaac Clinton.
Yule ndio alinibeba mie sasa kunilipa hela.
Shingapi sasa ulilipwa? Yaani tunataka dau lako la usajili wa Yanga ilikuwa kiasi gani? Tumejua Yanga Simba msimu wa kwanza milioni 1,500,000 mwaka 2000. Msimu wa pili 280,000 extension.
Sikusajili kwenye 280,000, ndio maana sikusajili nikaenda Yanga.
Ndio, ndio.
Sio ushanielewa?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikaenda Yanga. Ile 280,000 ya Simba nilikula.
Umekula,
Ina maana pale kuna mambo ambayo sijamalizia, nikaenda Yanga.
watu wanataka hela yao warudishiwe.
Kwa sababu Simba kaenda Coast, mimi nikashuka kwenye gari nikaenda zangu nyumbani. Hapo nishapata mawasiliano na Yanga. Binda ndio anifuata nyumbani. Tukaongea pale mechi, nikaenda kucheza mechi na Kipanga. Kwa hiyo baada ya mechi tu pale yani kwenda kutambulishwa, si unajua? Baada ya kwenda kutambulishwa mimi nikaenda na Jacqueline mpaka kwa mwenyekiti nani?
Tarimba Kifukwe alikuwa mfadhili, mwenyekiti alikuwa Tarimba bado.
Hapana, sio Tarimba. Kifuko alikuwa nani? Alikuwa mfadhili. Kwenda kule ndio tumekwenda pale kuongea na sister ule.
Masaki
Alikuwa nani yule? Cheo chake kilikuwa nini sio? Alikuwa na cheo gani?
Mekrid alikuwa kaimu katibu mkuu.
Kaimu. Aha, sawa sawa. Tumeenda pale kwa nikapewa fungu langu. Bei gani bwana? Milioni 6 nilianzia, akaniambia tutakupa 5. Safi safi. Kwa hiyo nilichokuta kule najua mimi. Ila mwisho wa siku Shekiondo mimi nikamfuata, nikamwambia kwa sababu alikuwa ananielewa sana. Kwa sababu mimi Yanga kama Yanga nisingemaliza msimu. Ila yeye ndo kafanya mimi nimalize msimu. Na nilikuwa namkubali kama mzee wangu, yani baba, yani si unajua? Yani baba.
Sawa, Shauri. Na Yanga kwenyewe haukuwa na maisha marefu. Baada ya msimu mmoja nafikiri uliondoka ama misimu miwili.
Msimu mmoja.
Ndio.
Kwanza namshukuru Mungu.
Ndio. Hata huo msimu kumaliza namshukuru Mungu.
Kwa sababu namshukuru Mungu kumaliza salama, namshukuru Mungu kwa yote yaliyonitokea.
Yapi hayo yote? Hayo yote umekuwa unayazungumza kwa miaka mingi sana. Wakati umefika sasa uyataje hayo yote.
Unajua wakati nimeenda Yanga nimemkuta Shungu.
Ndio.
Shungu na Minziro. Baada ya Shungu na Minziro akabadilishwa mwalimu. Akaja Boniface, Boniface akawa kama mkufunzi au team manager, alikuwa kama team manager. Team manager baadaye akawa mwalimu. Ila Shungu aliniambia mimi, bwana naondoka. Aliniambia hivyo, naondoka, utanikumbuka. Hivyo hivyo ndio ikawa neno lake la mwisho kwangu mimi. Mwisho wa siku kaja Charles Boniface, tumefanya kazi pamoja. Mwisho wa siku yeye tena huyo Boniface, unajua mimi inaniuma. Inaniuma, afu mimi uongo uongo sipendi kwanza. Maswala mtu anakuja hapa afu anakuwa anaongea ongea uongo. Sasa mimi kama mimi ujue mimi na maisha yangu na Mungu ndo kapanga maisha yangu. Na yeye yule mtu kama Charles Boniface kapangiwa maisha yake na Mungu ujue. Mwisho wa siku mimi Boniface akawa yani aziwaki, si unajua, yani anipendi, si unajua. Alafu mimi mpaka nikagundua kwamba anipendi. Nikaona fresh, Mungu si ndo katuumba. Mimi najua kwamba asinipenda mimi simpendi. Mimi asinipenda mimi simpendi. Kwa hiyo mwisho wa siku nimefunga goli nyingi tu. Nimefunga Singida 2. Unaona bwana. Nimeenda kwenye Tanga nimefunga. Lakini mwisho wa siku sasa naona kila nikicheza, yani anielewi. Mimi sija kunywa pombe ujue.
Na unafunga. Ya unafunga afu hakuelewi.
Yani anielewi, si unajua. Afa anielewi vipi? Yani akili yake yeye inamtuma mimi nakula bange.
Aya.
Akili yake yeye inamtuma mimi navuta na kunywa pombe, si unajua? Sasa mimi ilikuwa inaniuma sana kwenye nafsi. Lakini kwenye maisha yangu haya ujue, mimi sijai kuvuta bange, sijai kunywa pombe, afu Mungu ndo shahidi yangu. Yaani Mungu ndo shahidi yangu, sio sababu yake yeye niongee haya afu kesho tena kwa Mungu nikute mengine, mimi sijawahi. Lakini kwa mtu yote akiniangalia najua mimi ndio vile vivyangu. Kwa ile pia ilichangia mwalimu mimi kunifanya nini? Kuna huyo wa kawaida sana. Kweli nilikuwa na faida, lakini faida yake ilikuwa sio vile kama Simba ilivyokuwa. Kwa maana kwamba hata wachezaji wenyewe wa Yanga niliowakuta.
Unadhani lengo lake lilikuwa uwe katika muonekano anaotaka, muonekano mzuri zaidi, ama ni kama wanavyochukulia chuki tu?
Hebu ngoja nikwambie. Kwenye timu labda unamkuta Eddie Moshi, Sekilojo,
Kina Marehemu Said Mwamba Kizota mlikuwa nao pale.
Marehemu Said kisharudishwa nyuma. Yaani kama mastreka 6 mfano.
Mohamed Hussein Azizi ndio.
Kina Anta, Mohamed si ndo kaondoka kaenda Simba, sasa mimi tumepishana. Yeye kaenda Simba mimi Yanga. Azizi Anta, Mohamed Azizi Anta, Eddie Moshi,
Kwa kuna Mnyambegu hakuwepo timu hiyo?
Sekilojo. Nani?
Mnyambegu Abubakar.
Hapana, mimi sijacheza Mnyambegu. Unaona? Yaani mastreka 6.
Ndio.
Na mimi ndio 6 kina Tigana. Ushafahamu? Alafu mimi natafuta nafasi. Alafu nafasi nimeipata kwa sababu kama ningekuwa sina nafasi na maana kwenye majina watu 18 lazima nisafiri. Kwa sababu tumeshaondoka Mtwara na ndege watu 18.
au 20 lazima niwepo. Sasa inakuwaje mimi nikose nafasi? Sema Yanga tu. Yaani kiukweli kwamba Yanga kama Yanga, mwalimu akiwa wa Yanga akishachezea Yanga. Kwa hiyo wenyewe unamuona ndio kama Yanga kweli, si unajua? Lakini hawaichukui tabia ya mtu, na haichukui tabia ya mtu pia inaweza kuwa sio Yanga. Kwa sababu tabia ya mtu kwanza kuna hulka ujue. Sio kwa sababu labda ulikuwa kapteni au sio bana, ulikuwa sijui timu ya taifa nini vitu kama hivyo, afu mimi kwenye maisha, yale maisha. Afu anatoa mchezoni mimi naambia navuta bangi na kunywa pombe, iniuma ujue. Nimeomba hela yangu mimi. Timu inakuja huku mimi nimeomba hela yangu. Lwagasole pale Scandinavia kipindi hicho. Nikamwambia nipeni mafao yangu yote hapa hapa. Nikaandikiwa barua.
Mimi sirudi Dar es Salaam.
Mimi nikabaki Mwanza, si nimekulia Mwanza. Si nyumbani. Kwa hiyo nikamwambia nipeni hela yangu yote, mimi siendi. Nabaki nyumbani. Kwa sababu mechi ya Simba na Yanga nimesimamishwa.
Wakupela
Nishasimama. Mwisho wa siku anaingia Sekilojo afu anaenda kufunga. Moja moja hiyo. Naona katufunga golota. Kwa hiyo nafasi niliwaza kabisa ningeingia mimi kumbe ndio lingekuwa goli langu ujue. Nikaona hapa timu yenyewe sitaki tena.
Shauri Idd Musa. Da, pole sana kwa hiyo, kwa hayo aliyekukuta. Maana mimi nilikuwa sijui hasa undani wa wewe kuondoka kwenye mpira mapema.
Asante.
Na baada ya hapo kuondoka Young Africans ulikwenda wapi?
Zanzibar Forodha. Tukacheza Afrika Mashariki na Kati na Simba ndo alikuwa mabingwa.
Forodha.
Ilikuwa ni Udi Simba. Kipindi hicho alikuwa mwenyekiti marehemu Mungu amrehemu Mzee Mwinyi. Afu katibu wake alikuwa marehemu pia alipata ajali,
Mzee Juma Salum.
marehemu Juma Salum ndio alikuwa mwenyekiti. Afu katibu alikuwa nani? Wewe utakuwa unakumbuka.
Katibu wake alikuwa hapana.
Mwinyi? Alikuwa anaitwa Mwinyi?
Katibu wake alikuwa sio Masanja.
Hapana. Naye alifariki pia, alifariki kwenye ajali.
Walifai kwenye ajali. Ile ndio makamu mwenyekiti wake marehemu Mzee Balozi. Ngoja baadaye Mgaya akija atanikumbusha hapa.
Kwa hiyo nilikuwa nishaongea nao.
Ule uongozi ulikuwa marehemu walikufa kwenye ajali, walikuwa katibu mkuu wao alikuwa ndio kuna katibu alikuwa sio Kasim Dewji. Kasim Dewji ndio kwa katibu wa ule uongozi. Katibu msaidizi Marco Masanja, nafikiri kitu kama hicho.
Hapana. Tauliza vizuri.
Kama Balozi alikuwa makamu mwenyekiti. Mwenyekiti Mzee Juma Salum Ovuge. Ndio uongozi ambao katibu mwenezi alikuwa Juma Nkamia.
Hapana. Juma Kamea alikuwa kama nani?
Alikuwa katibu mwenezi. Kwa kuna katibu mipango hiki uongozi wa zamani zamani.
Inawezekana. Sawa, sawa, inawezekana.
Atakuja ndugu yangu mmoja Mgaya tutakumbushana.
Muda, si unajua, muda mrefu.
Lakini nakumbuka katibu wa Simba alikuwa Kasim Mohamed Dewji. Marco Masanja alikuwa katibu msaidizi.
Na nimesaini mimi pale pale Food World.
Food World ndio kwa ofisi za Simba. Ofisi za katibu wa Simba.
Nimepewa vifaa vyangu na yeye pia namshukuru kwa maisha yangu ya mpira sana.
Kasim.
Namshukuru sana.
Sasa.
Ila nikipita mitaani nasikia na romba kwangu mimi namshukuru sana.
Asante. Sasa Shauri, baada ya kutoka Forodha.
Baada ya kutoka Forodha nikapumzika. Baada ya kupumzika nikacheza Bandari Mtwara. Baada ya hapo nikaenda zangu Rwanda, Rayon Sport. Nikawa nasubiri sadisha dogo liishe, mwisho wa siku wale wale raia wakanipeleka Kongo nikacheza Bukavu Dawa. Baada ya kutoka Bukavu Dawa nikarudi, nikaondoka zangu nikaenda Botswana Magold Sun Fighter. Timu daraja ya kwanza kwa kwenda Premier. Kwa hiyo mwisho wa siku tena tukakuta dirisha tayari limefungwa. Wakala wangu alikuwa Azizi.
Lakini huko Botswana na kuna habari zilirudi huko.
Tuondoka mimi Chama.
Bwana, kuna mchezaji wenu Mtanzania yuko huko anaweza kurudi wakati wote. Aletwa keze mpira ukachukua mke wa mtu, mwenye mke anamtafuta na bastola.
Hapana, hiyo habari anayo Katina, unamjua Katina? Midfield ya kwa Kagera Sugar.
Abi?
Katina, Chama, sio kweli.
Ilikuwaje? Wewe na ule mwanamke ilikuwaje? Mlikuwa mna uhusiano naye gani?
Sio kipindi hicho tena, tulikuwa bado majanki nini? Yaani yule pale kwa kama ananisuka nywele, si unajua? Kwa hiyo naenda kwenye mechi. Kwa sababu ile Magolden Sun Fighter alinipa timu nyingine tena. Kwamba ile timu ndio nitumikie, afu baada ya hapo naingia kwenye timu yao. Kwa hiyo yule mwanamke alikuwa ananisuka, lakini kwa jirani. Kwa hiyo dogo zake wakaniona wakaenda kumwambia babake. Babake akajua huyu mwanamke wake. Na kule ndo hakuna uongo tena. Unaona? Kwa hata kama angesema kanisuka na angeambia wewe kama nani unamsuka? Saluni hakuna. Mwisho wa siku abidi tena ndio nimeondolewa na Watanzania.
Ukimbie maana
Kuna rafiki yangu mmoja aitwa Castro. Kanisaidia sana. Ndio ikabidi tena niondoe kwa sababu ilikuwa kama kesi, yani kesi sio kama kesi.
Shauri, muda unatupa mkono. Ni una mambo mengi ningependa tuzungumze zaidi. Muda unatupa mkono, lakini bila shaka kwa watazamaji wetu wamepata kusikia kuhusu wewe.
Mambo mengi na wamekujua vizuri, wamejua historia yako ya mpira. Karibu tena Azam Television, tukaribisha tena na tena. Nadhani huu ni mwanzo, sisi ni soka, mambo mengi sana yanatokea hapa. Tunahitaji wanasoka waje sana kwa ajili ya kuifanya Azam TV tukamilishe slogan yetu ya sisi ni soka.
Sawa.
Awamu ya kwanza ya Sports AM inafikia tamati kama hivyo. Nilikuwa na Shauri Idd Musa, mshambuliaji wa zamani wa klabu za Simba na Yanga, amecheza pia nchi mbalimbali za Afrika na timu za taifa za Tanzania za vijana na wakubwa pia. Tutakwenda kwenye mapumziko, tukirudi nitaungana na jopo la wachambuzi wangu kwa awamu ya pili na ya mwisho ya Sports AM. Naitwa Mahamoud Zubeiry, twende kwenye mapumziko. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM ambayo itakuwa na vipande viwili. Kipande cha kwanza nitakuhabarisha habari mbalimbali za kimichezo zilizojiri usiku wa kuamkia leo na ama matukio yanayokwenda kutokea katika siku ya leo. Kwa kukumbusha tu ni kwamba kwa updates mbalimbali za michezo na nini utazipata kwenye akaunti zetu za mitandao ya kijamii Instagram at Azam TV, at Azam TV TZ, hali kadhalika na Bin Zubeiry Sports Online na yanapita hapo. Angalia scroll kwenye television yako, akaunti zetu za mitandao ya kijamii zinapita pamoja na ratiba za mashindano na matokeo ya mechi mbalimbali zilizofanyika jana. Kwa kwanza naanza na Himid Mao, kiungo wa kimataifa wa Tanzania, jana amecheza kwa dakika 90 klabu yake ya Petrojet ikilazimisha sare ya 0-0 na Haras Hudud katika mchezo wa ligi kuu ya Misri uwanja wa Suez mjini Suez. Baada ya mechi hiyo ya tano ya msimu, Petrojet wakivuna pointi 7 na kuangukia nafasi ya 7. Himid anapanda ndege kurejea nyumbani kujiunga na timu yake ya taifa kwa ajili ya mchezo dhidi ya Uganda kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika. Mechi tatu za liga zimechezwa jana. Getafe wakitoka bila bila na Valladolid, Eibar wakishinda 2-1 dhidi ya Real Sociedad na Villarreal wakifungwa 1-0 na Girona. Ligi kuu ya Tanzania bara inaendelea leo kwa mechi kadha. Stendi wakiwa wenyeji wa Biashara uwanja wa Kambarage Shinyanga, Coastal Union wakiwakaribisha KMC, Mtibwa Sugar na Mbeya City, Kagera Sugar na African Lyon, Tanzania Prison na Alliance. Hiyo ni baada ya jana kushuhudia Singida wakilazimika sare ya bila bila na Mbao FC nyumbani uwanja wa Namfua. Hali si nzuri kwa Singida chini ya kocha Hemed Suleiman Morocco. Katika mechi tatu za nyumbani wameshinda moja, wamefungwa moja na kutoa sare moja. Asubuhi hii uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam unafanyika mchezo wa kirafiki kati ya Azam Football Club na Transit Camp. Mchezo ambao ni Transit Camp inajiandaa na mechi zake za daraja ya kwanza, na Azam nao kipindi hiki ligi imesimama, hawataki misuli ilale. Jumla ya shilingi milioni 29,316,092 zimepatikana katika kipindi cha mwezi mmoja wa michango ya kuichangia klabu ya Yanga ya Dar es Salaam ambayo kampeni zake zinahamasishwa na Azam TV na UFM Radio. Haya ni mafanikio makubwa katika kipindi cha mwezi mmoja klabu kukusanya wastani wa shilingi milioni 30. Azam TV tunaendelea kuwahamasisha wapenzi mashabiki wa Yanga kuendelea kuichangia klabu yao ambayo kwa sasa inakabiliwa na hali ngumu ya kifedha. Klabu ya PSG ya Ufaransa imetangaza kumsajili mshambuliaji Mkamerun Eric Maxim Choupo-Moting muda mfupi kabla ya kufunga dirisha la usajili nchini humo, akisaini mkataba wa miaka 2 kutoka klabu ya Stoke City kwa dau la pauni milioni 13.5. Choupo-Moting alicheza chini ya Tuchel kwa misimu mitatu ya klabu ya Mainz ya Ujerumani kuanzia mwaka 2011 hadi 2014. Ameifungia Stoke mabao 32 lakini hajaichezea tangu angukie Championship kutoka ligi kuu katikati ya mwaka huu.
Usiku huo imeshuhudiwa Lyon ikamilisha uhamisho wa mshambuliaji Moussa Dembele kutoka Celtic kwa pauni milioni 22. Dembele, mshambuliaji mwenye umri wa miaka 21 anayesifika kwa kasi yake uwanjani, amefunga mabao 51 katika mechi 94 akichezea klabu hiyo ya jiji la Glasgow nchini Scotland. Kocha wa Liverpool Jurgen Klopp anaamini mshambuliaji wake Mohamed Salah bado anataka kuchezea timu yake ya taifa Misri licha ya mgogoro unaoendelea baina yake na chama cha soka cha nchi hiyo juu ya haki za matumizi ya picha zake pamoja na kutowekewa ulinzi wa kutosha akiwa kwenye kambi ya timu ya taifa. Salah na wakala wake Rami Abbas Isa kupitia mitandao ya kijamii wamelalamikia haki za matumizi ya picha za mchezaji huyo pamoja na kutopewa ulinzi wa kutosha kufuatia shabiki mmoja kumfungia mlango mchezaji huyo hotelini. Egypt itamenyana na Niger Jumamosi ijayo katika mechi ya kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika, na Klopp anaamini Salah ataweka pembeni yote hayo na kujiunga na kambi ya timu ya taifa kwa ajili ya mchezo huo. Baada ya hayo, nadhani wakati mwafaka sasa nikigeuza kiti changu kuelekea upande wangu wa kulia ambako nakutana na nyie vidume au nyie wanaume?
Yote mawili, yote mawili.
Okay. Mjini kuna vidume na kuna wanaume. Nyinyi vidume, nyinyi wanaume.
Yote mawili.
Nakutana na vidume vitatu. Nyinyi kwenye level ya vidume nyinyi mshavuka, nyinyi wanaume. Vidume si ni vijana wanaochipukia chipukia, Si ama?
Vidume. Unaenda kwenye wanaume sasa. Basi sisi tumeruka hiyo.
Wanaume labda anatumia nani? Labda anamaanisha tamathali za semi.
Nani anajua maana halisi ya
Tafadhali za semi.
Kwenye tamathali za semi haimaanishi kwenye swala la rika sasa.
kidume?
Unapozungumzia vidume, somebody strong, shabab.
Strong.
Lakini si vidume dume.
Labda anamaanisha
Maana halisi ya vidume.
Vidume ndo anaposema Rama kwenye tamathali za semi na anatumia tafsida, ni
Hichi kidume. Unajua ki umekipunguza.
yeah.
kwamba ukitumia tafsida vidume ni kwamba mtani unavyosema, huku tunatumia tafsida ni kwamba ni shababi.
Tamathali za semi zile.
Nikuulize kitu. Ushakusikia mtu above 40, hata above 35 anaitwa kidume?
Hapana.
Nimekwambia hivi, kuna maana mbili hapo. Kuna ya kwanza ya rika ndio unayojadili wewe. Alafu kuna maana ya pili ya lugha tu, ni tamathali za semi. Sikia huyu kidume maana yake
Ndio mtu akawa na miaka 70 akiitwa kidume.
Lakini kuna mtu mwingine anaweza kupata kidume kwa sababu ya kula tu.
Sawa.
Jamaa hichi jamaa kidume kimepiga sahani mbili.
ndo tamathali za tasikia nini kichwa kidume bwana, unaona cross zake, yeah, things like that.
Au Bin Zubeiry kidume.
Kwa hiyo kupiga cross tu yale tayari kidume.
Au labda Bin Zubeiry kidume.
Yeah.
Ila wewe kidume.
Kwenye mambo yake.
Ni lugha.
Kama wewe kidume. Wewe kidume.
Mimi kwenye nani kunywa chai nini kahawa.
Habari za asubuhi jamani.
Safi bwana.
Naam, mambo mengi yametokea wiki hii.
No.
Kubwa ni Taifa Stars. Kocha Emmanuel Amunike amekuja na mpango mkali wa kinidhamu. Ameitikisa nchi. Ameondoa wachezaji 7 katika kambi ya timu ya taifa.
Yeah.
Shomari Kapombe, Erasto Nyoni, Jonas Mkude, Hassan Dilunga, Shiza Kichuya, John Bocco wote wa Simba na Faisal Salum wa Yanga kwa kukaidi kuripoti kambi ya timu ya taifa kwa ajili ya mchezo dhidi ya Uganda Septemba 8 mjini Kampala.
Kuripoti kwa muda.
Ilivyo ni kwamba wachezaji wanatakiwa kufika kambini siku ya Jumatatu baada ya mechi za weekend za ligi.
Yeah.
Kukawa kuna udhuru kwa wachezaji ambao timu zao zikicheza mechi Jumatatu wangefika Jumanne. Lakini wa Simba baada ya mechi yao ya weekend walitakiwa kufika kambini Jumanne. Ikashindikana kufika kambini Jumanne, wakapigiwa simu wakaombwa wajitahidi basi asubuhi ya Jumatano wao wameripoti kambini. Uongozi wa TFF kupitia kwa katibu mkuu wake Kidao uliliingilia swala hilo. Kwa mujibu wa Kidao, anasema alimpigia simu mpaka rais wa Simba na viongozi wa Simba, wakawapigia simu mchezaji mmoja mmoja, wakaambia jitahidini mfike saa 2 asubuhi mazoezini. Na hii ni kwa sababu Taifa Stars wachezaji wake wengine walikuwa Kigali, Rwanda, wengine wako nje, wachezaji 9. Kwa hivyo kukosekana kwa wachezaji wa Simba ina maana ungefanya kambi baki na wachezaji 4 tu wa Azam FC. Ndio maana wakasisitizwa wale ambao walikuwepo wengine wafike ili at least kocha awe na watu wa kufanya nao kazi. Na baada ya kukaidi, kocha akaona basi kazi yangu itakuwa ngumu kufanya kazi na watu wa aina hii, akachukua hatua kali hizo.
Sasa kuna maswali baada ya mwalimu kuwaondoa wachezaji hao na kuwachukua Ali Sonso, Ponga Lema, Walipuli, Salum Kimenya, na kuna mtu mwingine anaitwa Ali Sonso na Ponga Lema, wote ni Walipuli hawa. Kuna Salum Kimenya wa Prison, David Mwantika wa Azam, kiungo Frank Domayo wa Azam, kiungo Salum Kihimbwa wa Mtibwa na mshambuliaji Kelvin Sabato wa Mtibwa Sugar. Yako maswali ambayo nataka kuuliza kutoka kwenu wachambuzi wangu ili tuwasaidie watazamaji wetu wa Azam Television kujua kutoka kwenye upeo wenu nyinyi hali ikoje, ama kuna nini, ama nini kimefanyika, ama haya maamuzi yanatoka katika nafasi gani namna hiyo. Nianze na Mgaya Kingoba, kwako. Wewe umeipokeaje hatua hii? Hilo tu, wewe umeipokeaje hatua hii ya kocha kufukuza wachezaji?
Of course, binafsi kwangu mimi niseme kwa kukiri kwamba kwangu mimi ilikuwa ni hatua ambayo kwa kocha kama aliweka taratibu na shirikisho la soka ilikuwa ni sahihi kwa uamuzi aliochukua kocha, kwa maana kama kulikuwa na makubaliano timu itaingia kambini siku ya Jumatatu au Jumanne na wachezaji wote wataripoti Jumanne kufikia muda fulani. Kwa mchezaji yote ambaye hakuripoti na pengine bila sababu za msingi, huyo ni mtovu wa nidhamu na anastahili kuchukuliwa adhabu. Kwa hiyo kwa kulianzia kwanza hapo tu, kama kulikuwa na utaratibu umewekwa na wachezaji watakiwa waripoti kwa muda fulani na hakukuwa na sababu zozote za kuwafanya wasiripoti, basi hatua za kinidhamu zinapaswa kuchukuliwa ili kujenga misingi mizuri ya uwajibikaji ndani ya timu. Kwa hiyo kama kuna lengine tunaweza tukalijadili, lakini kama tulikubaliana kwamba Jumatatu watu wote watakuwa pale na hakuna mtu ambaye pengine hana jukumu lolote na hakuna taarifa, basi huyo amegomea ama ana sababu zake ambazo hatuzijui na anapaswa kuchukuliwa hatua kuweka msingi mzuri wa uwajibikaji ndani ya timu.
Asante Mgaya Kingoba. Anuar Mkama, huu ni mwanzo wa aina gani kwa Emmanuel Amunike katika Taifa Stars?
Naam. Ni mwanzo unaonyesha kwamba ni kocha ni mkali. Ni kocha ni mkali, ni kocha mwenye msimamo, na lazima wachezaji wetu wajue anapobadilika kocha, mwalimu mmoja kwenda mwalimu mwingine, na hasa anapokuja kocha professional. Huyu kocha ni Amunike ni professional, amepata vyeti vyake Ulaya na hata klabu yake ya kwanza kufundisha fundisha akiwa ni klabu za Ulaya na akaja Afrika. Kwa hiyo ni kocha ambaye anajua anachokifanya, ni kocha, makocha wote ni mapro, lakini huyu pia ana tofauti, amekuja kufanya kazi hapa, hajaja kufanya kitu cha mzaa mzaa. Kwa hiyo ukiangalia Salum Mayanga alikuwa na namna yake ya ukaribu na wachezaji, pengine kuna wakati wachezaji walikuwa wanawasiliana pia na Salum Mayanga hata kwenye ujumbe mfupi tu kwamba kocha, mimi basi nimeshikwa hivi, unajua sisi wa Tanzania nimeshikwa hivi na hivi, lakini huyu amekuja Emmanuel Amunike ambaye huwezi kumfikia hata kwenye simu. Emmanuel Amunike ambaye anataka vitu viende kwa mstari, yani kwamba nimekuita njoo tufanye kazi. Lakini sisemi kwamba Salum Mayanga alikuwa ni mkarimu zaidi, lakini ule sisi Utanzania wetu ndio ambao ulikuwa unawafanya wachezaji labda kuwa karibu na Mayanga. Kwa hiyo sasa tumetoka kwa Salum Mayanga tumeenda kwa Emmanuel Amunike. Lakini huyu kocha amekaa, ni professional, amecheza klabu kubwa, amecheza Barcelona, amecheza Zamalek, anajua aina ya uchezaji wa amecheza na Pep Guardiola, amecheza na kina Romario, bila shaka nadhani alikutana kutana.
Amecheza na Pep Guardiola
Kwa hiyo ukiangalia ni mchezaji na Ronaldo de Lima, si Ronaldo de Lima yule.
na Ronaldo, sio huyu,
Na kwa hiyo ukiangalia ni mchezaji ambaye ni kocha ambaye amepita katika uchezaji wa professional. Kwa hiyo sisi tuache uchezaji wetu ule wa amacha wa ridhaa. Lakini kitu kingine ni kwamba kuna taratibu za FIFA za mchezaji anatakiwa ajiunge na timu ya taifa kwa muda gani. Hizo zipo. Pengine kuna zile sasa binafsi.
tutafika huko.
Tutafika huko, sawa.
Swali langu kwako lilikuwa huu ni mwanzo wa aina gani kwa kocha, na kugeukia Bwana Ramadhani Mbwatuke, baada ya haya yaliyotokea, tutarajie nini kwa kocha na uwepo wake Taifa Stars?
Sawa.
Mimi nafikiri ni kwa kujadili haya ambayo tayari yako wazi, maana labda kuna maelezo ya ziada, lakini kwa haya yaliyopo huenda tutarajie mazuri, kwa sababu kama alivyomuelezea Anuar na wenzangu hapa kuhusiana na huyu kocha tuliye naye sasa Amunike, sifa zake, cha ziada tuashawahi kuwa mwanasoka bora wa Afrika. Nimewahi kumsoma katika baadhi ya comments zake kadhaa kuhusiana na kinachokwaza Afrika. Mojawapo kubwa sio vipaji. Vipaji tumejaliwa Afrika na Tanzania pia ni sehemu ya. Kuna vitu vingine zaidi ya vipaji huwa vinakwaza soka letu Afrika. Hata katika kombe la dunia tunafanya vibaya. Mojawapo nidhamu. Umeona eh? Na ndio maana unajiuliza timu kama Senegal the way ilivyo, morphological walivyo miili, vipaji, speed uwanjani, ile pace, wanakujaje wanafungwa na timu ambayo ilionekana kabisa ina, yani hawafanyi vizuri dhidi ya timu zinazoonekana za kawaida kabisa kwenye World Cup za wenzetu.
Ni eneo hili la nidhamu na vitu vingine vidogo vidogo. Sasa Amunike na wasiwasi, na ninaamini hivyo kwa hiki alichokifanya, ni mfuasi wa dhana zile za watu wa falsafa za kielimu kama kina Pavlov, kina Bwana Burum, Frederick Skinner, ambao wao wanaamini kwamba tabia ya mwanadamu au performance kama tunazungumzia kwenye wachezaji itatokana na athari za jambo fulani. Yaani kwa mfano kwa mujibu wa dhana zao ni kwamba binadamu wanafanya kitu kulingana na matokeo ya athari zitakazotokea. Akifanya kizuri, kikimlipa vizuri, basi kuna uwezekano mkubwa hiyo tabia akaiendeleza, na akifanya vibaya, kukitokea madhara ataiacha. Kwa sababu hiyo ndio maana kuna kitu anaita negative reinforcement na positive reinforcement, kwamba akifanya vizuri mtoto umempa zawadi, labda umemnunulia bigiji, kesho atajitahidi afanye tena vizuri. Akifanya vibaya umemchapa, kesho afanye hicho kitu. Amunike anajua kabisa akianza na mguu wa legelege, pengine naamini kichwani mwake utamletea magumu baadaye, kwa sababu anaamini vipaji Tanzania vinaweza vikawepo, ila tatizo hili dogo dogo kama hili la mastaa na nini, pengine ndicho kilichomfanya afanye hatua hii ngumu. Kwetu sisi hatujaizoea, lazima tushtuke. Lakini la kuongeza kubwa zaidi, kama taifa, nadhani sio mjadala wenye afya sana kufika masikioni mwa kina Mwantika. Yani wao sasa ndio wameshawekwa replacement pale. Ni wajibu wetu sasa tukubaliane na maana Amunike ndo dereva wetu, ndo tumeshampa, ndo ashaamua. Sasa tusijadili kile alichoamua kwa kukana kwamba sisi ndo tunaingia kichwani mwake. Tuendelee kusupport hawa waliopo kwa sababu wote ni wa level za Premier na wamechaguliwa kuwa miongoni mwa krimu ya timu yetu ya taifa. Tarehe 9 au tarehe 8 si mbali dhidi ya Uganda kwa ajili ya kuwajenga kisaikolojia vizuri. Tujadili kwa chanya kwa ajili ya manufaa ya timu yetu ya taifa. Ni mwanzo sio mbaya kwa Amunike, anaonyesha kwamba yuko strong, yuko bold na hayumbishwi yumbishwi. Pengine inaweza katuletea mazuri baadaye.
Asante sana Ramadhani Mbwaduke. Mgaya Kingoba, baadhi wanasema ni kosa la kwanza kwa wachezaji wote hawa wanaamini kuwaita, kuwaonya ama kuwakabili, kuwaonya pengine bila hata kwenda public ilitosha. Wewe unaonaje?
Ndio maana nilisema Mahmudu pale nilijieleza mwanzo nikasema inawezekana kuna taratibu ambazo ziliwekwa na zimekiukwa, ndio maana hili limefika. Lakini inawezekana pia pendekezo la watu la kuonywa lilikuwa sahihi pia kwa upande mmoja au mwingine. Lakini kama tulivyosema, huyu ni kocha mpya, na bahati mbaya sana kwa wachezaji wetu ni kwamba unapokwenda hata kwenye ofisi, unapokutana na mtu ambaye hamna mazoea yoyote, ni bora kuanza kumsoma yeye. Kwa hiyo mimi naamini kama walikuwa na matatizo wale wangekwenda kwanza kuripoti, alafu wakasema matatizo yao wakiwa pale, ingesaidia kuondoa wile. Lakini hilo unalosema la onyo ni hatua ambayo pengine haikufanyika baada ya juhudi ambazo umezieleza zilifanywa na shirikisho la soka pamoja na kocha na uongozi wa Simba katika kuwafanya wale wachezaji waripoti kwa muda ule ambao walitakiwa kuripoti, lakini iliposhindikana wakapewa muda wa ziada wa kuripoti kwa maana ya aje asubuhi ya siku iliyofuata. Kwa hiyo TFF inaonekana na kocha hawakuridhika na hatua ambayo wachezaji wale walifikia, kwamba licha ya juhudi zote za kuwasaidia na kuongezea muda bado hawakuona walistahili kwenda kwa muda ule. Kwa hiyo kwa onyo mimi naona pia lilikuwa pengine lingeishia mdomoni, nayo tungefuga ugonjwa fulani. Kwa hiyo pengine kocha na uongozi wa TFF uliona ni muhimu kulionyesha hili hadharani ili lisijirudie kwa mwingine ambaye kesho tunamtegemea, pengine tumemtanguliza mbele akatusaidie pale, na yeye atatoa visingizio ambavyo pengine kwa uongozi na kwa kocha havimfurahishi. Kwa hiyo kwangu mimi naona pia swala la kuja mbele na kusema kilichotokea ni funzo. Watu wanajifunza. Amesema Rama hapa, amekoti, amekariri wanafalsafa na wasomi. Ni funzo kwa sababu linaonyesha matokeo ambayo mwingine atajifunza nalo kwamba kumbe nikiitwa hapa kama na tatizo basi nikaripoti afu nitaeleza pale tatizo, kuliko tungekaa kimya na kusubiri kupeandikiana onyo huko huko, afu tunajua labda wale wangekwenda baada ya siku tatu. Sasa je, ingekuwaje kama, kwa sababu kama ulivyosema kuna wachezaji mpaka leo hawajaripoti. Umemtaja Himid Mao hapa, tumeona anacheza mechi zake, kuna wengine wa kigeni hawajaripoti. Kwa hiyo pengine wangechukulia kuna watu watano sita hawajaripoti, mimi hata nikienda basi bado kocha atanipokea.
Wanaocheza wa kigeni hawawezi kucheza kwetu. Naomba nikuweke sawa, wa kigeni hawawezi kuchezea katika nchi yetu.
Samahani, wachezaji wanaocheza nje ya Tanzania.
Kina Makambo, kina Kagere, hapana, wanaocheza nje ya Tanzania. Tusikie kidogo. Jana TFF walifanya mkutano na waandishi wa habari kuzungumza msimamo wa kocha juu ya wachezaji hao baada ya maombi na siasa zetu zile. Kama tusikie kidogo Simba na TFF press yao jana hapa.
Wote ambao wameondolewa, kwa maana ya kwamba wote kwenye mechi dhidi ya Uganda hawataweza kuwemo kikosini, isipokuwa kwenye mechi zijazo kama itatokea wameonyesha kiwango, manake wanayo nafasi, na ndio maana tunasema kwamba mwalimu ameridhia kila kitu. Kwa hiyo kama ameridhia, manake ni kwamba akionyesha kiwango mwalimu atamwita tu.
Na kocha wetu wa Tanzania Amunike, na ameahidi kwamba kama wataonyesha kiwango ambacho kimemfanya awaite hivi sasa, huko mbele ya safari atawaita. Ameshindwa kuwarejesha tena kwa sababu moja tu, tayari alishachagua wachezaji wengine. Kwa hiyo sisi kama klabu, na nimekwambia tumezungumza nao, mimi binafsi nimezungumza nao mpaka leo asubuhi, wachezaji hawana kinyongo.
Ndimbo anamnukuu kocha Clifford Ndimbo, ni afisa habari wa TFF, ndio afisa habari wa timu ya taifa.
No. No.
Anasema mwalimu anasema amewasamehe baada, kwa sababu kilichotokea siku ile wakati katibu Wilfred Kidao anazungumza na waandishi wa habari, muda mfupi wachezaji walikuwa ndio wamefika kambini. Kwa kuwa tayari kikao cha kocha kishafanyika, akamwambia katibu, mimi hawa naondoa. Press iliendelea na akasema na nyinyi tena, kwa sababu nishaomba niletee watu wengine, siwezi kuwapokea, ila milango iko wazi kwenye kambi ijayo kama mtaendelea kuonyesha uwezo wenu huko baadaye. Swali langu kwako Bwana Anuar Mkama, uonavyo wachezaji hao walioondolewa katika timu wana umuhimu kwa sasa?
Umuhimu upo tena, umuhimu mkubwa sana kwa sababu ndio maana Amunike aliwaita katika kikosi kile cha kwanza cha wale wachezaji wa kwanza aliowaita, na alifahamu kabisa umuhimu wao, na tunafahamu hao ni wachezaji ambao wanatoka katika klabu ambayo ndio ubingwa wa Tanzania, kwa sababu kuitwa katika timu ya taifa ina maana wewe umeonyesha kiwango bora katika klabu yako, na hawa
Hapo hapo na wao wanaujua umuhimu wao?
Sasa hapo ndo tatizo jingine, na hilo tatizo ambalo tumelilea na linanipelekea kujibu kidogo swali la uliomuuliza hapa King. Ukiangalia huu ni utamaduni ambao tumeuendeleza, yani ni maisha yetu na hauanzii tu katika timu ya taifa, mpaka katika klabu zetu. Tumeshuhudia mara kadhaa katika klabu zetu makocha wanalalamika wachezaji bado hawajaripoti kambini, na hata wale mapro ambao wanacheza katika klabu zetu wameshatuchukulia poa, yani soka la Tanzania walichukulia poa. Leo anaaga anaenda nyumbani harudi tena. Kwa hiyo ni maisha yetu tumeyafanya. Sasa unaambiwa Bin Zubeiry njoo saa 9 au unakuja saa 10. Ni kama tumedevelop ama tumeendeleza hii tabia. Sasa ukiangalia hawa wachezaji bado hawajajichukulia umuhimu. Unajua kuna tatizo kubwa sana wachezaji wa Tanzania na pengine baadhi, nisiseme wote, baadhi ya wachezaji wa Tanzania hawajui maana ya nembo iliyopo pembezoni mwao, hawajui maana ya uzalendo na bendera ya taifa. Ukiangalia wenzetu kwa nchi ya Afrika Mashariki, pengine mimi ningependa sana kuisifu ni Uganda. Uganda wachezaji wao wana uzalendo wa hali ya juu, na hii inatokana na mfumo wao kuanzia mpira wa miguu wanacheza, una mfumo wa elimu umeunganishwa na mfumo wa soka kuanzia chini. Kwa ile nembo, yani kila mtu anatamani kuichezea ile bendera yake katika ngazi ya juu. Sasa wachezaji hawa lazima waje, si wachezaji hawa niseme tu, inabidi ile dhana ya uzalendo, na kuna haja ya mwanasaikolojia. Tulikuwa tunazungumza kuna siku hapa umuhimu wa mwanasaikolojia, yule anayejua mpira, si mwanasaikolojia masuala mengine, lakini mwanasaikolojia anayejua michezo na kuambia wachezaji kwamba umuhimu wa bendera Tanzania, umuhimu wa kupiga wimbo wa taifa, umuhimu wa kuangalia mashabiki wameacha shughuli zao, wanaangalia television na kuja.
Samahani kidogo, napata shida.
Kwa hiyo ni
Wachezaji walioondolewa ni pamoja na Erasto Nyoni, Shiza Kichuya, John Bocco, Shomari Kapombe, nani mwingine, na Hassan Dilunga.
Na Faisal Salum.
Faisal nadhani ndo mtu mpya. Erasto ni mtu ambaye kucheza timu ya taifa miaka takriban 10 na ngapi iliyopita. Serengeti Boys amecheza ile ya kina ile Serengeti ya kina Athmani Chuji na Amiri Maftah. Bado tu huyu haujui umuhimu wa wimbo wa taifa, nembo ya timu ya taifa, timu ya taifa, mfungaji wa goli letu pekee la ushindi mwaka 2000 na ngapi tunawafunga Burkina Faso Ouagadougou, huyo Erasto Nyoni. Shiza Kichuya ametoka under 17 anakuja hivi anapanda. Wametoka academy ya Mzee Madundo Mtambo wa Morogoro wengi wao. Shomari Kapombe, mchezaji ambaye alikwenda mpaka Ufaransa, anaambiwa bwana njoo professional fourth division AS Kense hapa uanze, akaona huku Ulaya bwana safari ndefu, akarudi Azam kwenye hela za mara moja mara moja, na sasa hivi anamalizia mpira wake. Hawa Rama.
Bin Zubeiry, kabla Rama, samani, kabla Rama na alafu Rama, kabla unajua mtu unaweza kuwa unapigwa ule swali lako nimeelewa vizuri.
Na muendelea bwana. Lakini swali langu umelielewa. Wasiwasi Ni kwamba hawa ambao tunasema hawajui umuhimu, ni kweli hawajui baada
Una Na si hawa tu, Watanzania wengi sana. Unajua unaweza kuwa unapiga ule wimbo wa taifa toka huko darasa la kwanza, lakini mpaka unakuwa mtu mzima, lakini uelewe ule umuhimu wa ule wimbo wa taifa, thamani yake. Unajua unaweza kuwa unapiga ule wimbo wa taifa toka unaingia darasa la kwanza na bigi lako na mfagio wako achelewa, mpaka unakuwa mtu mzima sasa hivi, lakini uelewi nini maana ule wimbo. Na ndio maana kuna wakati wengine watu wanatembea tu. Unaona? Sasa dhana ya uzalendo ni dhana ambayo inatakiwa itengenezwe ikae moyoni. Unaweza kuwa unacheza timu ya taifa toka huko uliposema, lakini bado hujajua mimi ni nani na nawatumikia kina nani. Hilo ni swala jingine. Mimi ningependa labda Rama sasa endelee. Hiyo ni swala jingine ambalo lipo.
Sasa mimi kabla sijaupeleka mpira kwa alama kwanza, nataka tucheze Kibrazil. Hebu Mgaya kidogo changia baada ya nani kabla sijaenda kwa Rama.
Mimi hoja ya yote, mjadala mzuri na ameelezea ndugu yangu vizuri kabisa kwamba na ni bahati ilikuwa na watu fulani naongea nao juzi, nikasema kwamba pengine sisi waandishi wa habari tumeegemea sana kuiangalia shirikisho la soka Tanzania TFF. Lakini kuna upande wa pili si hatusemi, na ni wachezaji wetu. Ndio anachokieleza ndugu yangu hapa kwamba kuna mazoea na tabia zimejengwa hivyo kwenye wachezaji wetu, kwamba mtu unamwambia bwana njoo kesho, kesho anakuja siku tatu baadaye. Ukimuuliza alikuwa unajua familia, nilikwenda, nilikuwa Morogoro, nimechelewa nini. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo vimetufikisha hapa, ukitaka ukweli mwingine wa upande wa pili wa wachezaji wetu. Kwa hiyo ndio huyu anachosema huoni hiyo thamani kwamba mchezaji ameitwa, haitakiwa aende tu moja kwa moja, hata kama alicheza jana mechi yake kamaliza, leo karipoti jioni, kuitikia ule wito wa kuona miongoni mwa Watanzania milioni 50 sisi 23 tumechaguliwa tukawakilisha nchi vitani. Si ndio muhimu wake? Kuna watu kule, mimi natoa mfano juzi, hata sote tumefuatia World Cup, kuna watu walilia walipoachwa, kuna watu wameng'ang'ania hawataki tena hiyo timu ya taifa, wanalia kocha, hata mimi umeniacha. Kuna wengine wakaamua sasa uzalendo ndio wametangulia, wameshangilia, wamekwenda Urusi kusupport timu zao kwa sababu wanajihisi nao ni sehemu ya ile taifa lao. Lakini sisi ndio hicho unachokiona Mahmudu, kwamba wachezaji wetu, je, anachosema mwenzangu hapa, hiyo dhana ya uzalendo wa timu ya taifa tangu ukiwa mdogo mpaka sasa. Kwa sababu nilifikia wale wote kama ulivyowataja ni watu ambao wamepevuka, wamecheza muda mrefu kwenye hiyo timu, wanaelewa taifa ni nini, wanaelewa umuhimu wa hizi, wanaelewa AFCON ni nini, hatujaenda tangu 1980. Kuna wengine hawakuwepo labda.
Tunazungumzia mabadiliko. Tulikuwa watu wa aina fulani kwa muda mrefu. Tunataka kubadilika. Mabadiliko huwa yanakujaje? Nitakupa experience moja. Mwaka 1999 kaimu katibu mkuu wa sasa wa TFF 98 nadhani 99 kaimu katibu mkuu wa 98 kaimu katibu mkuu wa TFF au ni katibu mkuu kamili sasa hivi Wilfred Kidao alikuwa mchezaji wa timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20, Vijana Stars, chini ya kocha marehemu Mansuri Magram.
Katibu mkuu sasa. Rejea.
Walikuwa wameweka kambi katika hoteli ile ya Ilala ile nini inaitwaje ile Crystal Palace.
Crystal Palace.
Mwalimu akaongeza wachezaji watatu. Sawa eh? Kuiongezea nguvu ile timu baada ya kuvuka kwenye raundi ya kwanza. Nakumbuka aliongezwa Steven Mapunda Garincha, akaongezwa sijui na Limayai na nani. Na baada ya kuongezwa wachezaji, mtakumbuka hichi kisa. Katika mkutano ambao mwenyekiti wa kamati timu ya Taifa Stars Reginald Mengi alikwenda katika kuwa boost wale vijana. Utakumbuka tu Mgaya. Wachezaji wakasema sisi tunadai posho hapa, hatujapewa posho, tumecheza katika hali ngumu. Badala ya kuletewa posho tunaletewa wachezaji wapya. Sasa katika watu ambao walikuwepo kwenye ile crew ambao wanalalamikia hayo alikuwepo Kidao. Nataka nikuelezee historia, nataka mabadiliko si mabaya yaje. Rejea mwaka 1980, timu ya taifa ilianza vizuri mechi dhidi ya Nigeria, wakatoa draw ya ugenini kufuzu kombe la dunia. Waliporudi hapa timu ilipaswa kuingia kambini moja kwa moja kujiandaa na mchezo wa marudiano ambao ni baada ya wiki moja, wiki moja, wiki mbili kwa mfumo wa wakati huo. Viongozi wa wakati huo wa FAT, nadhani kwa mzee wetu El Mamri, msomi, mwanasheria, mtumishi wa serikali kwa muda mrefu, masuala ya nidhamu anajua sana, lakini akaruhusu kitu kimoja kidogo tu kwamba wachezaji wale watoke kwenye kambi ya timu ya taifa waende kwenye klabu zao.
Said Ahmad.
Ilikuwa ni Yanga na Panya na mechi moja ya kirafiki kombe la CCM sijui huko wacheze. Kilichotokea, mchezaji mkongwe wakati huo Kitwana Manara akaenda kampanda kwenye goti beki wetu tegemeo Ledi Gatenga. Matokeo yake kwenye mechi na Nigeria hatukumpata Ledi Gatenga, ikabidi kijana chipkizo wakati huo Isiaka Hassan apangwe acheze kama center half wetu. Mshambuliaji mmoja wa Nigeria kuitwa Chuku akatumia udhaifu na ugeni wa Isiaka Hassani akatupiga magoli mawili pale, tukafungwa 2-0 baada ya kutoa draw ya ugenini.
Hiyo ndo siri ya Isiaka Hassan kupewa jina Chuku, kwa sababu Chuku ndo alikuwa akimpanda mabegani anaweka waya. Isiaka Hassan Chuku ndo siri ya jina hilo. Sasa haya mabadiliko tunayoyataka na trend tuliotoka nayo huko, tunapoanza kuyashinikiza kwa nguvu, amoni tunasababisha maumivu. Kwa nini tusianze polepole kwamba jamani, ni kweli ndo tulivyo sisi, ni Waswahili, tuna tabia hizo. Mimi mwenyewe kama katibu, kuna wakati nilitaka kusababisha mgomo kwenye kambi ya timu ya taifa, hata kabla yangu kuna wakati TFF ilimruhusu Tenga akacheza wakati na mechi ya Nigeria, lakini sasa tumebadilika, tupo katika wakati mwingine. Kuliko ni kuchukua hatua hizi ngumu ngumu, wachambuzi wangu.
Bwana Mahmudu, pamoja na maelezo mazuri sana kuhusiana na tulikotoka. Kwanza mimi na sita kumjadili, kulaumu kuhusiana na muundo uhitaji wa wachezaji wa timu ya taifa tukamuhusisha Secretary General wa TFF. Sidhani kama ni sahihi sana. Twende kwa kocha mwenyewe. Lakini turudi tena. Ukipenda boga, penda na ua lake. CV ya Amunike tumetoka kuhitaji hapa tu juu juu tu. Is a professional. Hakuna bla bla, hakuna longolongo. Amunike ni kizazi chetu cha Afrika. Anajua haya yote haya, ndo yako Nigeria, yako Ghana, yako wapi, anayajua. Pengine kwa sababu si ndo tumemkabidhi yeye, ndo daktari wetu atutibu maradhi yetu. Sasa tunatakiwa kuwa wavumilivu na tutastuka sana pale anapotekeleza. Labda nifananishe tu hata na kidogo tu. Hata JPM alivyoingia madarakani, kuna maamuzi anafanya watu wanastuka, wanashika moyo kabisa, na huyu pia anampiga chini. Lakini for the better. Sasa Amunike ndo dodoki letu la kutuondolea uchafu. Pengine katika stadi zake kama kocha, manake naye anataka kulinda ugali wake. Umeona eh? Anajua kabisa hivi ndo vifaa, hizi ndo mashine. Kwa sababu ina maana kama amechukua wengine mbadala, maana ni option B. Option A ilikuwa ni hawa. Na ndo ameshika ajira yake. Lakini amejilipua kwa sababu anajua pengine matatizo yetu makubwa yanaanzia kwenye vitu vidogo vidogo. Ujue soka linaundwa sana na nidhamu. Nidhamu kama hii kuripoti, lakini mpaka uwanjani unaweza kukuta mchezaji anapewa jukumu marufuku kugusa mpira mara tatu. Maana yake akiupata tu aachie. Mtu akigusa zaidi ya mara hapo kwa kocha pengine anakuwa ni mtovu wa nidhamu. Umeona eh? Sisi wengine tunaoangalia tunaweza ukapanic. Kwa jinsi hiyo, labda ambacho naweza kusema ni kwamba kuna dhana nyingine inaitwa teleology. Hii ni ya kina Dr. kama Ayubu Rioba amewahi kuieleza katika vitabu vyake, na kuna deontology ambayo inaangalia sana kanuni. Kwenye teleology inazungumzia tu athari, the ends justify the means. Luka luka, kwa lugha rahisi, bao ni bao japo la mkono. Amunike approach yake hii kama itakuja kubackfire itakuja kumdhuru yeye mwenyewe, kwa sababu kama ameweza, anamwacha leo hii Kichoya, anamwacha Kapombe, anamwacha Boko.
Sabani kidogo, na naomba nikuongezee.
Naam.
Unaposema anamwacha Kichuya, ongeza hivi, mtoaji wa pasi zote za magoli yote katika ushindi wa 2-0 dhidi ya DRC.
Naam.
Ushindi wa kwanza baada ya muda mrefu wa Taifa Stars.
Sawa sawa.
Aprili ngapi ilikuwa endelea?
Sawa sawa. Lakini msingi tunarudi pale pale. Yeye anataka aonyeshe hatua ya kwanza kwa sababu Afrika nani Tanzania tangu mwaka 80 enzi za kina Tenga hapo ametoka kusema ndio tumeshiriki AFCON. Miaka yote hii wakali wote waliopita hapa utawataja wengi tu. Hatujai kwenda tena zaidi ya Tenga na wenzake. Umeona? Sasa pengine kocha anajua tatizo lipo kwenye hivyo vitu vidogo vidogo. Sasa hatua ya kwanza anaanza hapa, wote tumestuka tunahangaika hapa. Pengine akiita tena, pengine hata walokopo watakokwenda mazoezini kina Kiimbwa, akishasema zunguka raundi 10 kwa spidi atazunguka, toa pasi atatoa. Pengine itakuja kuleta matokeo mazuri kwa anavyoamini. Sisi tunataka matokeo, mechi na Uganda, mechi Cape Verde, mwisho wa siku tuone tunafika wapi.
Asante sana Ramadhani Mbwaduke. Mijadala hii inakuwa mizuri ikiwa na mawazo ambayo hayaendi upande mmoja. Mgaya, mwaka 2003 wachezaji wa timu ya taifa walikurupushwa. Iliitwa timu ya taifa moja ndani ya wiki moja ikaenda Arusha kucheza mechi ya kirafiki na Kenya. Hawakuwa na matayarisho ya kutosha. Kenya walikuwa wako vizuri, walikuwa na maandalizi. Ile timu ilifunga goli ngapi?
Tano ya Sianga na King Kibale.
Tano. Ilikuwa ya Sianga ile kabisa, ilikuwa hawana matayarisho. Sema majina alikuwa makubwa kina majina alikuwa anatisha, lakini mpira ni maandalizi, sio majina. Wakala mkono. Kilichofuata wakati huo katibu wa FATA alikuwa Michael Richard Wambura. Akafanya maamuzi magumu sana. Aliondoa wachezaji, haijawahi kutokea.
Aliondoa wachezaji wote, the all cream, akisema hawa wametumiwa, mambo ya siasa zetu za mpira, wametumiwa rafiki yake Shauri Idd wametumiwa kuihujumu timu.
Za mpira.
Alichofanya akachukua wachezaji wengine timu nzima. Marehemu Musa Msangi rafiki yangu naye akapata nafasi ya kurudi kwenye timu ya taifa, sababu wakati anatoka Milambo kuja Simba alikuwa yupo timu ya taifa. Amri Saidi naye akatimiza ndoto Stam za kucheza timu ya taifa. Nadhani bila maamuzi hayo sijui kama Amri angeweka rekodi ya kucheza timu ya taifa. Ile timu ikawapokea wale first cream ya timu ya taifa kwenye kufuzu fainali za makombe ya mataifa ya Afrika 2004. Hatukuwa na matokeo mazuri, tulipoteza mechi zote. Tunajifunza nini kuelekea maamuzi mengine? Sawa, mwalimu aliamua kwa taratibu zake, lakini mwalimu ni mtu ambaye ameajiriwa na TFF. Kulikuwa hakuna namna kukaa naye, kuzungumza naye, kumpa experience ambao wapewe nafasi nyingine kwa sababu ni kosa la kwanza na nini. Kulikuwa hakuna namna ya kujizuia kukubali kwa urahisi kuwapoteza nyota wetu hawa tegemeo, ikizingatiwa ni kosa lao la kwanza. Ndugu zangu,
Namna mimi sioni namna, kwa sababu kama tulivyojadili mwanzo kwamba huyu kocha ndo kwanza ameanza kazi na ana mkataba pale, na yeye asingependa aondoke hapa akiona amekwamishwa na jambo ambalo pengine lingewezekana tu kirahisi namna hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi bado naona kocha, bado nasisitiza kocha alikuwa sahihi kabisa, kwa sababu alikuwa anataka kuonyesha kwamba hii timu ya taifa sio kufanya mzaha. Napokuita hapa maana yake uje. Matokeo kama alisema nani hapa, the end justifies the means. Matokeo yatakayokuja mbele tutajua huko mbele. Kwa hiyo yeye yuko tayari, ameshajibeba bomu. Itakachotokea mbele kitokee. Kwa sababu amesaini mkataba na anajua pale.
na kwa tabia yenu, na kwa tabia yenu,
Ngoja Mahmudu, sio kwa tabia, Watanzania hawaachi kulalamika hilo. Hata ilivyotokea hapa wewe ni mmoja wapo. Watu wangapi walisema kuna kundi lilisimama upande huu, kuna kundi lilisimama huku.
na kwa tabia yenu nyinyi hao hao katika viti hivyo hivyo.
Ndio. Lazima Mahmudu kutatokea upande. Na wewe umesema mambo magumu hapa, na ndugu yangu kanisaidia akatoa mfano hata wa Mheshimiwa Rais hapa. Kuna mahali lazima tuanzie.
Lakini Mahmudu nani ukiangalia na
Mimi nikupe swala moja, tusifanye kwa mjadala mrefu sana huu, na zaidi huwa natija na timu ya taifa. Sasa mwisho wa siku mpira ni mchezo wa matokeo, tunahitaji matokeo baada ya sare ya kwanza na ya nyumbani na Lesotho.
Lesotho.
Hawa wachezaji waliochukua nafasi za walioondolewa, ama unaonaje watakwenda kufit kwenye viatu vya akina Kichuya?
Anafaa ndo kama amewekwa.
Na wazungumzia wachezaji.
Why not?
Kabisa mimi naona wanaenda kufiti. David Mwantika tunamfahamu ni mlinzi mahiri sana. Kina Harrison So wamefanya vizuri. Kihimbwa tumemwona katika mechi dhidi ya Simba na mechi nyingine ya Prisons tumemwona amecheza vizuri katika kiwango cha juu. Kevin Sabato mchezaji ambaye anawawakilisha wachezaji waliotoka mtaani chini kabisa moja kwa moja mpaka katika timu ya taifa, analeta morali sawa wachezaji wa chini kwamba hata siku na sisi tutakuja kuitwa katika timu ya taifa. Kwa hiyo mimi naona wachezaji bado wana nafasi nzuri, lakini lazima tukumbuke kwamba timu ya taifa haina nyota. Hilo lazima liweke wazi. Timu ya taifa haina star. Leo tunasema mastaa wetu ambao fulani fulani fulani, hawa wakishuka chini ya kiwango, kocha ataweza kuwaacha tu. Na imetokea hata kwa Sweden. Kocha alimwambia Zlatan Ibrahimovic akamwambia, bwana pana, tuna wachezaji wazuri, wana nidhamu, wanacheza kama teamwork. Mimi katika kipindi hiki sikuhitaji. Nikikuhitaji next time nitakuita. Na ametupa somo kwamba ni lazima timu ya taifa tuwafundishe wachezaji kwamba hakuna nyota. Pale kuna teamwork. Kwa hiyo huo ndo msingi wa timu ya taifa, tofauti na klabu. Unapokuja tofauti wa klabu na timu ya taifa ni hicho tu. Hawa walioitwa ni wazuri, wanaweza wakafit, wakafanya kazi nzuri endapo wakicheza teamwork na wakikaa pamoja na wenzao vizuri kabisa. Bin Zubeiry.
Asante sana. Na ufunga mjadala kwa namna hii. Naomba mnizoee na mnikubali katika hili.
Yeah.
Rama, ingekuwa Amunike ameshafanya kazi na wale wachezaji waliowafukuza, awaone ya namna wanavyofanya kazi yao uwanjani. Yaani angekuwa Amunike angekuwepo katika mechi labda iliyotangulia na ile ya nje na Algeria
Yeah.
Na Lesotho.
na ile na DRC hapa, angalau kwa zile mechi mbili.
Ni Kongo hapa.
Yeah.
Unadhani hawa wachezaji wangefanya kosa walilofanya, Amunike angechukua hatua aliyoichukua?
Bila shaka.
Naamini bila shaka yoyote uamuzi wake hauhusiani na kiwango kwa mujibu wa maelezo tulionayo mpaka sasa.
Mahmudu.
Kwa hiyo angefanya hivyo hivyo kama alivyosisitiza Anuari hapa.
Kuna
Jue tunapozungumza soka la kisasa.
Naomba tufunge mjadala.
Kwa hiyo
Nadhani umenielewa. Na make kile kitendo unaposema nadhani na kusita, message tosha kabisa kwamba haya ni maamuzi ya aina gani
yeah, kwa taarifa zile zilizozitoa.
Mahmudu, kwa nini unaamini kwamba kuna wachezaji
na ni maamuzi kwa sababu
Kwa sababu hajawatoa kwa sababu ya kiwango.
hawezi nafasi zao zikazibwa pale? Kwa nini unaamini hilo? Yani kwamba ndio swali lako kwamba wewe unasema kwa mfano tumeenda DRC, tumecheza naye tumeshinda, tumesijui Algeria draw.
mimi sijasema na mimi nauliza.
Sasa si kuna mtu mwingine atachukua nafasi?
Wewe unadhani Amunike ile clip ya Kichuya na assist zile goli mbili za mechi ya DRC alionyeshwa?
Mahmudu, sikia.
Unadhani alionyeshwa?
Anazo zote kila kitu, ndio maana kapita.
Sikia, kwa maamuzi ya Amunike, mimi nafikiri Luka Modric ndo ameng'ara kwenye kombe la dunia ile. Lakini kwenye linapokuja kipengele cha nidhamu, yani kocha wa Croatia kwa mfano kesho ana game kali. Umeona?
Nikakataa kuja.
Akionekana mfano imepangwa kufika saa fulani, imeonekana sijui hivi, anaweza kafanya maamuzi tofauti akatustua.
Kakutwa klabu jana, kalala klabu.
Unless ya maelezo tunayotolewa yote kuhusiana na sababu yakawa tofauti. Kuna mengine labda hatujayapata. Lakini kama ni maelezo hayo, tusimamie katika nidhamu, kwa sababu soka ni nidhamu.
Niko Morogoro.
Vinginevyo kuna maelezo ya chini ya carpet hatujayapata. Maana wachezaji wenyewe mimi sijawasikia waseme. Mengi tunasikia tu reported speech.
Na itakuwa pia ni utovu wa nidhamu endapo akitoka
Fulani kasema hivi, fulani.
Okay, no matter how good you are,
akianza kuongea.
Yeah.
without discipline.
Wezi.
Yeah, kabisa kabisa.
Okay. Tumeona Luka Modric sasa ndio mwanasoka mpya bora wa Ulaya. Ina maana zama za Ronaldo na Messi ndo tunaanza kuondoka nazo taratibu, ama ni nini la
Messi.
Inawezekana kwa sababu Mahamudu pia ukiangalia kwa umri wao na viwango kidogo kidogo wanaondoka, huo ndo ukweli. Tunaangalia Ronaldo alijitahidi angalau yeye kwenye michuano ya Ulaya iliyopita, mafanikio yeye alimbeba, timu yake imeshinda, yeye mwenyewe amefunga magoli mengi, kwa hiyo amekuwa mmoja wa washambuliaji bora Ulaya waliopita.
mafanikio alimbeba.
Lakini kwa viwango sasa tunavyokwenda, ni ukweli kwamba mimi naona kwa umri wao na nini wanaondoka polepole. Kwa hiyo kuja kwa Modric tusishangae, Mungu akitujalia msimu ujao huu tunaoanza tukapata mwingine tena nje ya Modric na akawa nje ya Ronaldo na Messi. Mimi naiona kabisa ni changamoto, na tumeangalia kwenye kombe la dunia aina ya wachezaji ambao tuliwaona. Messi tulimuona pale kajitahidi, lakini wapi, Ronaldo mapema naye kaondoka na timu yake. Lakini hata kwenye mabingwa wa ligi yenyewe hii, Messi kwa bahati mbaya aliondoka mapema, Ronaldo na timu yake walikuwa hawapei nafasi, lakini wakajikongoja wakafika fainali. Lakini sasa sioni tena kama zama hizi za Messi na Ronaldo kufukuzana zitabaki tena.
Anwar, kwa kuwa si Ronaldo, kwa nini si Salah amekuwa Luka Modric?
Naam. Luka Modric amefanya makubwa. Luka Modric ukiangalia katika klabu yake Real Madrid, kafanya mambo mengi. Champions League ndio amechukua ubingwa, hicho ndio ambacho kimempa zaidi chati. Lakini pia hata msimu uliopita Madrid walifanya vizuri sana. Na hii ni tuzo ambayo pengine nahisi kuna vitu ambavyo wameviangalia vya Modric, aina ya uchezaji wake. Unajua mpira si kufunga tu. Na tumekuwa na utamaduni kwamba tunaangalia watu wanaofunga wanaofunga, lakini wamekuja na kitu kipya zaidi kuonyesha kwamba mpira si kufunga. Mpira pia ni kuibeba timu na kuicontrol, kitu ambacho Luka amekifanya kuanzia katika timu ya Croatia katika michezo ya kufuzu World Cup. Luka amekuwa ameibeba timu mgongoni mwake na amefanya hivyo na amedhihirisha hivyo. Lakini pia hata Madrid, uimara wa Madrid ulikuwa pia unaanza katikati. Ronaldo alikuwa anamalizia tu, lakini uimara wa Madrid ulikuwa pale katikati kina Casemiro, lakini pia Luka Modric ambaye ndo alikuwa analeta na Toni Kroos analeta utulivu. Kwa hiyo mimi wamefanya kitu kizuri, na kwamba unajua kuna wakati ilifika dhana kwamba mpira ni kufunga ni kufunga, lakini sasa hivi UEFA ameonyesha kwamba kuna watu ambao wanafanya vizuri zaidi. Tuliwacha kina Iniesta, kina Xavi Hernandez walikuwa wanafanya kitu kama anachofanya Luka, wameondoka duniani bila kupata tuzo. Sasa Luka mwache sasa hivi apate. Salah naamini ipo siku atakuja kuchukua tu.
Kuna wakati tuliaminishwa hauhitaji kushinda taji na klabu yako basi ndo uwe mwanasoka bora ama wa dunia ama wa Ulaya. Lakini kwa jinsi ilivyo inaonekana bado ni vigumu sana mchezaji kutoka Afrika hata afanye vipi kushinda tuzo hii, ikiwa wakati wa kina Eto'o wanafanya vizuri, kina Drogba hawakufika katika viwango hivi vya tuzo kubwa hizi.
Labda kabla ya kujibu hilo, kwanza inabidi tufahamu huwa inafanyika vipi. Kwenye UEFA hawaangalii utaifa. Yeyote ana fursa. Isipokuwa tu wanachofanya, wanachukua makocha 32 wa timu 32 za mwisho za UEFA, wanachukua makocha 48 ya unajumlisha ile 32, afu wanachukua waandishi wa michezo selected 55 kutoka zile nchi wanachama. Hawa wanapiga kura kwa kuchagua wachezaji watatu watatu top. Mchezaji wa kwanza anachukua pointi 5, mchezaji anayefuatia pointi zinapungua na mwingine pointi 3. Kwa hiyo ni maamuzi yao, kwa sababu hata hili lenyewe la Luka Modric pia lina mjadala, lakini ndio kawaida katika soka, hamna ambalo ni perfect. Kwa sababu Ronaldo huyo msimu huu uliopita Hapa tunatofautiana kidogo. Kapiga goli 15 UEFA Champions League katika ambazo mechi zote ukicheza ni 13. Lakini sio hilo tu. Kama ni mataji yale ya Luka Modric walikuwa wote, Ronaldo kachukua yote yale.
Ndoto.
Yaani wamechukua wote pamoja, wamechukua UEFA nini Super Cup, wamechukua Club World Cup, wamechukua, yaani wamekusanya makombe kombe yote pamoja pamoja.
Cup. World Cup.
Umeona eh? Lakini mwisho wa siku makocha wale tuseme members of the jury wale wanaopiga kura wameamua hivyo, lazima kubali matokeo, kwa sababu hata huyo Ronaldo alikuwa bora msimu uliopita kwa hao hao na wa nyuma yake, na Luka Modric ana miaka 32. Tusije tukasema kwamba Ronaldo sijui Messi wazee, kwa hiyo anakuja huyu Luka Modric naye ni mhenga vile vile 32. Tusichanganye hapa. Jina tu limebadilika kwamba ametoka Ronaldo amekuwa huyu mwingine, lakini sio kwamba ni kijana. Lakini ni changamoto nzuri.
Tuseme wamemchoka Ronaldo.
Hapana. Performance overall kama tunavyosema hapa.
Overall.
Hiyo Croatia nusu chupu chupu ichukue World Cup. Miongoni mwa linchpin wa nani zao ni pamoja na Luka Modric na Rakitic, ndo siri ya mafanikio ya kikosi chao pale, kwa sababu haina mastaa wengi. Ukimwondoa Rakitic, ukimwondoa Modric, Mandzukic, hizo chichi hizo ukizitaja hizo pengine nne hazifiki, walobaki wote wa kawaida.
Sidiki.
Umeona eh? Amefanya vizuri, isipokuwa mjadala upo kwamba pengine wapiga kura wameangalia zaidi kombe la dunia, wakati UEFA inatakiwa kitu kikubwa cha kuwabeba kombe lao la Champions League ambalo Ronaldo amefunika mbaya katika msimu uliopita.
Chana.
Mtu anapiga, unajua usichukulie poa, amepiga goli 15 katika mechi.
Kuwa mshambuliaji bora haitoshi.
Hiyo inatosha, lakini ndo hivyo hivyo vigezo vya kucompare.
Lakini anachongea Rama, unajua kuna lazima tu ifike wakati tusiamini mchezaji bora ni lazima awe mfungaji bora.
Yes. Of course yes.
Mfungaji bora.
Anachongea Rama ni kama Jorge Mendes ameongea, wakala wa Ronaldo amelalamika sana na alikuwa anatoa takwimu kama anazotoa kakangu hapa Rama. Lakini kuna wakati Manuel Neuer alikuwa anashindana na watu, ulikuwa unaona kabisa Manuel Neuer anaibeba Ujerumani, anaibeba Bayern Munich.
Yeah.
Bahati mbaya Manuel Neuer hakupata kwa sababu alikuwa ni mlinda mlango. Na hii ilitokea baada ya Cannavaro kupewa mchezaji bora dunia. FIFA akasema kama tuliko
Samahani kidogo, una saa hapo?
2006.
leo sijabeba.
Naam, Sports AM kuitendea haki, basi huu ni wakati wake mwafaka kuondoka hapa studio. Nilikuwa na wachambuzi wangu matata kabisa vidume hivi Ramadhani Mbwaduke,
We. Takusiu.
mhariri wa zamani wa gazeti la Lete Raha na gazeti la Nipashe kwenye news kule, Mgaya Kingoba mhariri bado kule TSN magazeti ya Sport Leo, Habari Leo na Daily News, hali kadhalika na Anuar Mkama kutoka Mlimani TV. Jina langu Mahmoud Ramadhani Zubeiry almaarufu Bin Zubeiry. Kufikia hapa nasema tukutane tena kesho saa 1:30 asubuhi.